Nawashukuru sana Wananjombe kwa jitihada ambazo mmezifanya na tunaona matokeo, kwa sababu tunavyojua usafi ni afya. Kwa hiyo tunapozingatia usafi tunajali pia afya. Ila kwa kipekee zaidi tumepata pongezi kutoka kwa uongozi wa soko na wafanyabiashara kwa utatuzi wa kero. Shukrani hizi zimepelekwa kwa mkuu wa mkoa, kwa ofisi ya mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya, kwa mkurugenzi kwa ajili ya tukio lililotokea juzi hapa la utatuzi wa kero, na wafanyabiashara wameonyesha shukrani zao za dhati dhati sana kabisa. Na pia nimefurahi sana kumuona mtoto mmoja akiwa anazingatia ile lengo letu la lishe. Tumemkuta akila makande yaliyochanganyika na kila mlo, ameweka maharage, kuna mahindi, kuna matunda na mboga mboga. Kwa kweli naona Wananjombe lile somo la lishe ya mwanao mafanikio yake linafanya kazi. Wananchi tuchukulie kila tunachoambiwa kama ni tukimiliki, kwa sababu vitu ambavyo viongozi wanavikumbusha ni vitu vyetu sisi wenyewe vya msingi. Tukiongelea afya ni jambo la msingi la kwako wewe binafsi na familia yako. Tukiongelea usafi ni jambo lako wewe mwenyewe na familia yako. Kwa hiyo tukiyazingatia haya ambayo viongozi wanatupa ni vitu ambavyo ni vitu tunavyotakiwa kuviishi kila siku. Kwa hiyo niombe wananchi tuyachukulie kama ni mambo ya kawaida, mambo yetu ya kila siku, maana ni majukumu yetu ya kila siku. Usafi tunafanya nyumbani, kwa hiyo popote tunapoenda tukumbuke kufanya usafi, tukumbuke lishe bora.